Zuchu, hongera sana.
Asante.
Mimi napenda nikiona msanii mkubwa kama wewe ukipata deals kubwa kama hizi hapa, na kama umefuatilia interview ya Diamond Platnumz akiwa anafanya na Way Up ya Angel OG, hujafuatilia, watu watakuwa wamekutagi sana.
Sifuatilii interview zake.
Ukipata muda baadaye,
I get 100 tags. I don't read tags. I don't go to tags. I have 7 million followers, kakangu.
aha,
Mimi natakiwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho.
mpaka kesho kutwa,
Interviews za Diamond Platnumz sizifuatilii.
ndio kabisa.
Kwa hiyo wewe kama una swali lako, go direct to your question.
Sawa. Mashabiki zako wengi wanauliza ni kwa nini haikuwa rahisi kwa Mbosso na Zuchu kufanya collab wakiwa WCB Wasafi.
Unakuonea.
Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu hao kwa sababu
kweli mambo mazuri hayataki haraka. Umezaliwa Tanzania kweli?
watu wamesema ile ilikuwa bonus track, lakini watu hawataki kuongelea
Penzi nalidogesha, nampa mchichani, vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele.
Zuchu.
Baada ya hapo for your love. Au ile ilikuwa mimi na wewe? Maki, it doesn't make sense. Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu Zuchu. Kwa nini watu,
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yaani hilo swali halipo kwenye facts.
naenda kwenye swali langu sasa.
Ama anaongea uongo jamani?
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujawahi kukuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunakuona wewe na Divoice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukiball na Mbosso hataoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, Divoice, yes,
Kama nani? Mimi na Lava Lava tuna ukaribu kwamba naenda kwake.
sio sana.
Sasa kwa nini uniulizie hiyo?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where ukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kaka. One of the best songs. Sijui umenielewa? For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother. And there's nothing kama hiko. Kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama la kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blogger wa Mbeya, hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja, tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka, hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Gadizo, natokea Global TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments.
Yeah. Why? Ndugu waandishi, kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa African Star na uongozi mzima wa African Star kwa kunichagua kuwa kama sura ama balozi mpya wa kampuni hii. Kwanza kabisa, hatujafanya hivi vitu muda mrefu. Nafurahi kuwa hapa sio tu kama msanii, lakini kama mwanamke kwenda kuongeza confidence ya wanawake wenzangu kwa kuwaletea mitindo tofauti tofauti ya nywele ambayo itatokana na ubunifu wa timu nzima ya African Star pamoja na wasusi wetu wa Kitanzania. Kwangu mimi hii ina maana kubwa kwa sababu tunaenda kuongeza nafasi za ajira, tunaenda kufungua masaluni mapya, wasusi wanaenda kuongezeka, Wasusi wanaenda kuongeza vipato vyao, and to me ninaichukua kama jukumu, kwa sababu kama brand ambassador kuingia kwangu kunatakiwa kuendane na hela mlionipa. Kwa kweli ndio maana hamnioni nafanya matangazo mengi, I'm very expensive. Yes, so inabidi tufanye juhudi na jitihada ili hiyo pesa irudi mara 8 zaidi, na wasusi wetu, watu walioajiriwa kwenye viwanda, watu wanaofaidika na brand hii ya nywele waendelee kukua na kujiongezea vipato, lakini pia warembo, wadada, wamama, watoto waendelee kupendeza. So binafsi sina mengi. Sasa hivi mimi ni official brand ambassador na tunatangaza rasmi, mtakuwa mnaona post zetu. Hapa leo nimesukia nywele kutoka African Star. This is my favorite Amore, na hii nimesuka inaitwa Long Damshi ambayo inawakilishwa na African Star mwingine hapa Fina, our beautiful queen. So nimesuka Long Damshi na hii Amore, lakini hii style naiita Amanda. Kwa hiyo ukiwa unaenda kusuka, unajua kwa sababu wadada washaanza umependeza, hii style inaitwa Amanda, na msusi wangu alionisuka ni msusi wangu wa toka naanza career yangu, anaitwa Lizma Beauty. So nenda pale mwambie nataka kusuka style ya Amanda, definitely atakuwa ameshakuelewa. So thank you so much. My name is Zuchu and I am an African star.
Yes, you are. So we actually have a video officially announcing Zuchu as official brand ambassador. Ninaomba TV iko pale nyuma, lakini tutaicheza and then we'll obviously share it to the media as well. She'll obviously post it right after this press conference. So naomba uicheze. Zuchu, an African star. Thank you so much. That's amazing. That video was great. You are truly an African star from the moment you wake up until you sleep. You are truly an African star. I'd like Akeem to please speak, representing WCB, please.
Ya, asante. Kwanza tunawashukuru wote kwa kuweza kuja hapa kuhudhuria hii press ya leo ya African Star wetu. Nazungumza kwa niaba ya lebo ya WCB Wasafi. Kwanza tunampongeza African Star Zuchu kwa ubalozi huu. Huu ni mwendelezo naweza kusema kwa Zuchu kuendelea kwa mfano role model. Zuchu amekuwa ni msanii ambaye ukuaji wake wote tunaushuhudia tangu ameanza, na sisi kama Wasafi tunajivunia kuona African Star wana mtu pekee ambaye anaweza kuibeba brand hii ni Zuchu, na he is an African Star. So sisi kama Wasafi tunampongeza, more deals are coming, muendelee kumsupport. Asante sana.
Amen. Thank you so much. So it's the same.
Bongo Trendy TV.